Mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Joseph Kusaga aikana Wasafi Media. Ni kwa mjibu wa Joseph Kusaga anadai kwamba yeye ni mshauri tu ila hana hisa zozote kutoka pale Wasafi Media. Kusaga anasema mimi namiliki Clouds Media ambapo ni Clouds, Clouds TV na Clouds FM. Huyo ni mkurugenzi wa Clouds Media Group ambapo ameweza kujibu maswali ambayo na kuweka wazi tetesi ambazo zilikuwa anadai kwamba ana hisa kwenye kampuni ya Wasafi Media ambapo kampuni hiyo inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Awali ilisadika kwamba anayemiliki media hiyo ni kuna share ambazo zinahusika na Joseph Kusaga, lakini pia na Diamond Platnumz, lakini na mtu mwingine. Lakini safari hii Joseph Kusaga ameweza kuikana kabisa na kudai kwamba yeye ni mtu ambaye anatoa ushauri tu kwa vijana, hivyo anatoa ushauri na halipo chochote na sio kwamba anahisa, na kama kuna mtu anahisi kama anahisa basi aende BRELA ili akaangalie kule, kila kitu anakiweka wazi siku hizi. Hivyo yeye hahusiki na kitu chochote kutoka kwenye kampuni hiyo ya Wasafi Media, ambapo Wasafi Media yenyewe ina Wasafi TV lakini pia na Wasafi FM. Joseph Kusaga aliweza kuingia kwenye headline baada ya kudaiwa kwamba wamepelekana mahakamani na Diamond Platnumz baada ya kuonyesha Diamond Platnumz kumkana na kumkwepa Joseph Kusaga. Ndipo ambapo Joseph Kusaga ameweza kuikana media hii na kudai kwamba yeye anamiliki Clouds peke yake, ambayo Clouds Media ambayo ni Clouds FM na Clouds TV, ambapo Joseph Kusaga awali ilikuwa inasemekana kwamba ni mtu ambaye anatumia vijana wengi ili aweze kupata kufanya biashara yake ya kwenye media, huku akiwa anahusisha kumiliki media tofauti tofauti. Lakini kwa sasa Joseph Kusaga ameweka wazi kwamba yeye hahusiki na kitu chochote wala share yoyote kutoka pale Wasafi Media. Hivyo Diamond Platnumz ni media kwake na yeye anafanya kazi ya kuwapa tu ushauri. Aliweza kuzungumza Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media Group. Endelea kufuatilia.